Abe. Abe.
Sasa mama, mbona umeacha mlango wazi ule? Alafu usiku wote huu. Uogopi?
Yaani nilikuwa nachezea chezea simu hapo. Mara usingizi ukanipitia.
Ni kweli hata hivyo leo umekulala kuliko kawaida yako. Sio kawaida yako. Mapema sana leo.
Ah, sema chakula kiko mezani. Mimi usinihesabie nishapoa.
Mimi ndio kuja kusalimia tu mama. Ngoja mimi nikapiga msosi hapo nenda kupumzika.
Ah.
Haya bwana, usiku mwema.
Ah.
Ah. Mama.
Abe. Akuja.
Yeah, sure.
Na baba, mbona asubuhi asubuhi?
Ah. Sisikia hata usingizi kabisa. Hivi toka jana mimi sijamwona Dolegumba wala sijaongea naye kabisa, sijasema naye. Na mbaya zaidi ni kwamba simu yake haipatikani. Vipi, utakuwa umeongea naye au umewasiliana naye?
Wewe si ndio mwisho kuingia humu ndani?
Ni kweli, lakini inawezekana kuwa umewasiliana naye au na taarifa zake, kwa sababu sio kawaida yake Dolegumba kutoka siku nzima nikiwa sina taarifa naye. Sasa maybe una taarifa zake. Alafu nyumbani kwake nimeenda karibia mara tatu hivi sijamuona kabisa.
Labda cha kukushauri, hebu nenda kamwangalie nyumbani kwanza. Wewe na mwenzio na matatizo.
No, ni kweli. Basi acha mimi ngoja nikipata wasaa nafikiri nitapitia pale.
Ah, usielewe kurudi.
Haya bwana, bye.
Haya.
Haya baadaye basi. Oya, Dolegumba.
Oza mzee.
Haya. Mwanangu, mbona zingua mwanangu?
Niambie chapu yangu.
Ah, nazingua kinyama mshikaji wangu.
Ingia basi kwanza ukae.
Mwanangu kwa elimu kinyama. Vipi lakini?
Huyo mzee baba.
Kama kaa.
Amini.
Da, mwanangu sikusomi kwenye rada zangu mwanangu, so magharibi, so mashariki, so kaskazini. Usomeki kabisa mshikaji wangu.
Mwanangu harakati mzee baba. Mwanangu usizani kinachokaa bandani ni kuku peke yake. Sometimes binadamu tunakaa mabandani. Si unajua mzee baba.
Vipi lakini Misha?
Fresh mzee.
Da, mwanangu sijakusoma kwenye rada zangu mwanangu, ujue toka jana nakuja hapa jioni. Nimekucheki hapa. Asubuhi umekuja hapa, kuna mtu. Mchana pia nilikuwepo hapa, hakuna mtu. Yaani hivi leo sasa hivi nakuja hapa bado kwa nje unajua hapa kuna mtu. Unajua hapa jamaa hiyo hapa. Lakini kiuhalisia ni kwamba tu kubwa shauri mwanangu kibao.
Mwanangu kiukweli mimi nimeyumba. Mimi nimeyumba mpaka bi mkubwa anafikia sema na nimisi. Da, nimekosea pakubwa mzee baba. Ila nini? Mimi naomba tusameheane mwanangu. Mimi nimepata mchongo. Kuna jamaa yangu anaendesha magari ya mkoani kwa kusambaza unga mwanangu. Mwanangu dole gumbo na kazi gani? Kwa nini usikae kushoto tukapanda ndinga? Tukaenda tukatembea huko Lindi wapi? Si unajua zile. Mimi kwa sababu napenda kuparoparo kama kuku nikasema para penyewe mzee baba, nikamwambia twende. Sasa kichwani koste simu yangu ilikuwa haina chaji. Nikasema nitakapofika nitakapopumzika kushuka, mimi nitaweka chaji nitakucheki. Kweli nafika pale na ichaji ya kule si shamba network hamna.
Lakini amani.
Amani furu kabisa, yani amini kwamba.
Da, mwanangu ni kwa ya kinoma, naona kitaa kama jehanamu mwanangu, unajua hiyo.
Avili kwangu.
Lakini baridi fresh fresh.
Fresh je nini? Ingia hapa chumbani. Unasikia? Kuna mazagazaga nimekuja nayo hapo. Unajua zile. Kachuka cheki kwanza. Ila usiondoke nayo kwa sababu unaondoka kesho. Tutaondoka asubuhi maana sasa hivi huwezi kurudi. Nalala hapa tutaondoka wote asubuhi kwa bibi mkubwa, si unajua?
Mambo yangu mwanangu ninakuchumba na kuchumba.
Unajua mzee baba.
Oya, baridi baridi, ngoja nikacheki mazaga.
Furu mwanangu, furu furu. Yaani mtumishi ni kazi yote ukimpa lazima ababe. Unajua zile.
Ah, Mkweche umeona?
Ulai bwana huo.
Nawaona ndugu zangu. Marafiki wa dhati hao.
Fundi mkubwa.
Fundi mwenyewe sema leo sijatokea ofisini, nimetokea zangu kati hapa.
Engineer.
Nyie hamjapata taarifa yote? Kuna mwezi umedondoka pale.
Ah, we. We jamaa, siku utakuja kujiogopea umekufa.
Vipi shwari lakini?
Fresh.
Wapi tena?
Najua tunagia zetu hivi.
Sema mnapendana nyinyi mnajua?
Amini.
Yaani mmependeza washikaji yani. Nyinyi unajua marafiki wazuri. Nyinyi unajua hamwezi kutengana nyinyi.
Unajua nini? Yaani sisi hapa one love kama nyimbo ya Bob Marley ile. One love.
Kuna kabiti fulani amazing kinaingia pale. Sema nyinyi mmeshibana. Yaani nyinyi sio kama marafiki wengine, lakini marafiki wengine wanafiki wanafiki. Nyinyi urafiki wenu uko hivi yani. Umeshaelewa sijui eh? Kwa hiyo nyinyi hamwezi mkasalitiana hata siku
Yaani kwetu sisi hiyo haiwezi kutokea, never, haiwezekani hata siku hiyo, hata siku moja.
moja. Kweli unajua, lakini kuna urafiki mwingine unakuwa snitch. Si unajua ule utakuta mtu rafiki yako kishenzi, afu kumbe anakuibia mke wako ile. Wahenga wanakwambia ile wana msemo wao mmoja wanasema kikulacho kinguoni mwako. Si unajua ule msemo ule? Sasa kwenu nyinyi natakiwa isitokee hivyo.
Ah, sasa haiwezi kutokea. Sasa haiwezi kutokea. Sisi damu, unajua damu, damu yani.
Marafiki hao. Mmependeza lakini. Mmependeza. Ila nini kweli au nimwambie?
Wewe Mkweche, wewe ni chane, kwani vipi? Wewe niambie tu mwanangu.
Usingate meno uje nimwambie.
Ah, niambie tu Mkweche.
Yaani tuko fresh yani.
Ni mchana lakini.
Kwani wewe ni chane kwa wewe ni chane tu.
Sema naogopa nitakushonaje sasa nikikuchana.
Wewe niambie.
Nimwambie nini? Nini wala acha nimdokezee kidogo. Ngoja nikwambie, huyu mwenzako huyu tabia yake au sio bwana? Anasema kamwe labda asema kamwe nyamwezi mkatengana kwenye maisha yenu.
Amini mwanangu, amini.
Sasa kwani shida iko wapi?
Peace, peace, peace.
Yaani hiyo liko wazi, watu wote wanafahamu hapa kitaa. Yaani watu wote hapa mtaani wanajua kwamba mimi na huyu jamaa yaani hivi yani, unaona bana?
Marafiki.
Yaani mimi na huyu jamaa ukiona mimi bila huyu jamaa, sawa amekupa ugali bila mboga, utakula vipi? Na
Basi baridi wanangu, mimi nipo katika mihangaiko yangu hii. Mida mida kidogo hivi tutaonana.
Fresh basi.
Au sio eh?
Sisi tunashinda hivi.
Lakini kuna nyimbo fulani ile ya Wasafi ile.
Ile unaibiwa, unasetiwa kitambi. I like that. Unaipata ile? Kwa rafiki zangu wenyewe mwenyewe.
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 Mwenyewe.